إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الآية. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake amebainisha neema ambazo amemjalia mja wake ili kumwezesha yeye na kumsaidia yeye katika kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala la yeye kuletwa katika huu ulimwengu ambalo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaja neema zake anasema: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama mtajaribu kuzidhibiti neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzihesabu, basi hamwezi kuzidhibiti neema kama hizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja neema nyingi katika kitabu chake, na kila wakati anawakumbusha waja wake juu ya neema kama hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake ili kutekeleza malengo ya wao kuletwa katika ulimwengu. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith alladhi rawahu Tirmidhi wa ghayruhu an Ubaidillah ibn Mihsan al-Khatmi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anabainisha neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa mja wake kila siku. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote atakayepambazukiwa na asubuhi, ikafika asubuhi na yeye akaamka akawa na neema kubwa ya kuiona siku nyingine, neema ya uhai, aminan fi sirbi, kisha akawa katika familia yake kuna amani, muafan fi jasadi, akawa ana uzima, ana siha, indahu qutu yaumi, akawa na chakula cha siku kama ile. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa neema ya uhai, akawa ni mwenye kuamka katika asubuhi kama ile, na akawa na amani katika familia yake, ana hofu, hakuna hofu ya aina yoyote ambayo inamkabili mja kama yule. Lakini muafan fi jasadi, na akawa ni mzima wa afya, hana maradhi yoyote ambayo amemsibu mja kama yule. Indahu qutu yaumi, akawa na chakula cha siku kama ile, maana akapata riski ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mja kama yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mja kama huyu ambaye amepata neema kama hizi, basi ni kana kwamba amekusanyiwa dunia kwa pembe zake zote. Hii ni neema, ama hizi ni neema ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anazitaja miongoni mwa neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia waja wake. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amezibainisha neema nyingi katika kitabu chake, na ndani ya kitabu kama hicho Al-Quran akataja Allah subhanahu wa ta'ala amri ya waja wake kuzihifadhi na kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, bali akataja fadhila kubwa ambayo mja anaipata kwa yeye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mja wake katika kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh ta'adhana rabbukum, alipotangaza Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru neema zangu, mkazishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishia neema kama hizo. Popote mja atakapoishukuru neema ya Allah, wakati wowote atakapoishukuru neema ya Allah, iwe ni neema ya ilmu, neema ya afya, neema ya amani, neema ya riziki, Allah subhanahu wa ta'ala anachukua dhamana la kumzidishia mja wake neema kama ile. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na pale watakapozikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, neema kama hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia waja wake neema mbalimbali, lau watazikufuru neema kama hizo, basi wajue kuwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali mno. Kwa hiyo waja wa Allah, ndugu zangu Waislamu, tunahimizana katika kuchunga neema za Allah subhanahu wa ta'ala, bali na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hizo, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuzizidisha kwetu sisi neema kama hizo, iwapo neema ya ilmu, neema ya riziki, neema ya amani na neema nyinginezo nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha katika kinywa cha mtume wake Musa alayhi salam kubainisha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji shukrani ya mja wake, bali shukrani kama ile mja anakuwa ni manufaa kwake yeye. Waqala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Musa alayhi salam akiwaambia Banu Israil kaumu wake, akiwaambia lau kama mtakufuru nyinyi na wote walioko katika huu ulimwengu mkamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha laghaniyyun hamid, basi mjue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi na ni mwingi wa kuhimidiwa. Kwa hiyo mja wa Allah unatakiwa kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na utahadhari na kutokamana na kuziharibu na kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake amepiga mfano wa watu ambao amewafungulia katika dunia na akawapa wepesi katika riziki zao, lakini walipozikufuru neema kama hizo Allah subhanahu wa ta'ala akaondolea neema kama hizo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa daraba Allah mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allah libas al-ju' wal khawf bima kanu yasna'un. Ibadallah, madhara Ya kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza kuwa faida ya kuzishukuru neema za Allah ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humzidishia neema kama zile mja wake, bali kinyume chake, lao kama atazikufuru basi Allah subhanahu wa ta'ala atambadilishia na hali yake pia, atambadilishia mja kama yule neema kama zile ikawa ni adhabu kwake yeye. Wadaraba Allahu mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano qaryatan kanat aminatan mutma'inna, akapiga mfano wa kijiji, watu ambao walikuwa na amani na utulivu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawajalia riziki zao wanazipata kwa wepesi. Fakafarat bi an'amillah, lakini wakazikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un, Allah subhanahu wa ta'ala akawavisha vazi la njaa na hofu, ukosefu wa amani na ugumu wa maisha. Kwa nini? Bima kanu yasnaun, kwa yale ambao walikuwa wakiyafanya katika madhambi na kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, kuna wajibu mkubwa wa kila mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali hasa Muislamu kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo neema ya siha, neema ya riziki, neema ya amani na neema nyinginezo nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia katika ulimwengu, basi ikawa ni mwenye kuzishukuru. Tutakiwa tuishi katika hali kama hiyo na wala tusikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, na lau kama mtazikufuru neema za Allah basi mjue kuwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali, bali Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kutuuliza siku ya kiyama juu ya kila neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Thumma latusalunna yawma idhin 'an na'im. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.